Katika tamasha letu la Tanga Utalii Festival tuliona asubuhi tuanze kufanya mazoezi, na haya mazoezi hatujafanya bahati mbaya. Tunajua kesho kuna wenzetu ambao wanakwenda kwenye mashindano ya marathon. Sasa tuliona wasije wakakaa siku ya leo wakatumia siku yao ya leo kunywa, alafu kesho badala ya kwenda kushindana wakawa wameenda kushiriki. Kwa hiyo kutumia fursa hiyo tuliona ni vyema tukawa tuna jogging leo ili watu wapashepashe misuli kwa ajili ya ushindani ambao utakwenda siku ya kesho. Tumefanya hivi si bahati mbaya, kuna mambo makubwa mawili ambayo tuliyalenga. Tanga ni miongoni mwa maeneo ambayo yana fursa nyingi sana za kiutalii, lakini bado hatujapata nafasi ya kutangaza kwa kiwango. Kwa hiyo tuliona tutumie fursa hii siku ya leo kutangaza vile vivutio tulivyonavyo, lakini na vile vitu vya tamaduni tulizonazo sisi. Kwa hiyo niendelee kutoa wito na kuwakaribisheni wanatanga wote. Leo wasifikiri sehemu yoyote ya kwenda. Leo ni ndani ya viwanja vya Tanga Urithi. Kutoka sasa mpaka 6 usiku itakuwa ni mwendo wa burudani. Itifaki kidogo ni burudani. Kwa hiyo niendelee kuwakaribisheni sana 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 kwenye shughuli kubwa na nzito hii ya leo. Hapa leo tuna mambo mengi. Mwanzo tutaanza na wale wataalamu na wapenzi wa bendi, tutakuwa tuna bendi ambao watapiga live hapa. Lakini sambamba na hilo, ili kureflect hii dhana yetu ya utalii, tuna ngoma za asili za kwetu. Kuna watu huwa wanasikia baikoko huko hawajui baikoko ni nini na inachezwaje, na kuna wakati mwingine zinachafua mpaka taswira. Ukisema baikoko watu wanatafsiri tofauti. Kwa hiyo tuliona tumie fursa hiyo kuzileta hapa, lakini pamoja na hiyo kutakuwa kuna ngoma zingine za asili. Pamoja na ngoma za asili tutakuwa tuna miziki ya kizazi kipya. Sambamba na miziki ya kizazi kipya tutakuwa na miziki ya singeli na yenyewe watakuwepo hapa.
Leo tuna tamasha kubwa sana la Tanga Utalii Festival. Niwahakikishie wananchi wa mkoa wa Tanga, lakini wageni wote ambao wanakuja mkoa wa Tanga kwa ajili ya tamasha hili la Utalii Festival, kama lilivyo slogan ya tamasha lenyewe, karibu mahabani. Tanga mahaba tupu, lakini Tanga usalama ni mkubwa sana. Wananchi wote karibuni sana, na wahakikishia ulinzi na usalama umeimarishwa sana, na tutatoboa mpaka asubuhi. Mambo ni faya, karibuni sana.
Kwa kweli Tanga Utalii Festival ni jambo moja muhimu sana kwa sababu limejumuisha mambo mengi sana. Kuna vyakula vya asili, kuna michezo ya asili, yani ile hali halisi ya Mwanatanga inapatikana siku ya leo. Kwa hiyo wageni mbalimbali kutoka nje ya mkoa wa Tanga na mikoa yake yote jirani tunawakaribisha sana muone ule uhalisia wa wakazi wa jiji la Tanga. Tunatamani kila baada ya miezi 6 ifanyike. Hasa sisi watu wa jogging tunapenda amsha amsha kama hizi kwa sababu asubuhi tumepiga kilomita 5. Kwa hiyo watu hapa wanamwagika jasho. Kwa hiyo tunatamani kila baada ya miezi 6 wapatikane waandaaji wafanye jambo hili. Kwa hiyo tunashukuru sana sana ofisi ya mkuu wa wilaya ya Tanga kwa kuandaa jambo hili. Tunaomba na viongozi wengine ambao wataweza kulifanya jambo hili, tunaomba walifanye. So huwa tuna enjoy na tunafurahi sana.
Leo tumepata mazoezi kidogo ya kukimbia katika Tanga Utalii Festival. Tanga Utalii Festival kwa kweli ni kitu kizuri. Tunashukuru sana waandaaji walioandaa hiki kitu kwa sababu wametukutanisha na watu wengi. Kuna wageni wengi sana wamekuja. Pamoja na hayo na kujionea Tanga ilivyo na mambo yake. Kuna vitu vingi sana vya kujionea. Tunawakaribisha na wengine ambao hawapo leo, kwa siku zijazo wafike Tanga waje wajionee mambo yaliyopo Tanga. Vile vile tungependa jambo hili kwa wakati mwingine, kama itawapendeza waandaaji, basi waendelee kuliratibu na kuliendeleza liwe kubwa zaidi, waandae zaidi ya walivyoandaa leo.
Nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya pamoja na timu yake na kamati yake kwa kuandaa hili tamasha. Hili tamasha ni kubwa sana na linafanyika kwa mara ya kwanza katika mkoa wetu wa Tanga, katika jiji la Tanga. Kwa hiyo nichukue nafasi na mimi kuungana na wajumbe waliotangulia kuwakaribisha sana wakazi wa jiji la Tanga na mkoa wa Tanga na wageni wote ambao wako ndani ya mji wa Tanga waje viwanja vya Tanga Urithi, waje washuhudie tamasha hili kubwa kwa ajili ya kutangaza utalii wa mkoa wetu wa Tanga. Kama tulivyoona leo tumeanza na jogging, kwa maana kulikuwa kuna hamasa kubwa kwa ajili ya kuhamasisha wakazi wa jiji la Tanga na mkoa kwa ujumla kujitokeza kushiriki kwenye michezo, tukiamini pia kupitia michezo tunaimarisha afya zetu, tunakuza mahusiano. Kwa hiyo ninaamini kabisa huu ni mwanzo mzuri wa kukuza na kuendeleza michezo katika mkoa wetu wa Tanga.